Nachanganyikiwa sana mpaka dakika hii.
Kitu gani kinachokuchanganya wewe?
Huwezi amini kila ninachokifanya kwangu naona kama kinakuwa nuksi yani. Kila jambo nalolifanya linagoma. Najiuliza na nuksi gani sijui.
Kwanza mume wangu wewe. Yaani mimi, yaani najionaga sio kama vile uliniwekeaga nini mpaka hadi mimi nikaolewa na wewe. Mwanaume gani wewe? Sio kila mambo unayofanya eti hayaendi. Wewe sio mfanyaji kazi. Mwanaume gani wewe mvivu mvivu? Hauna kazi yoyote. Kuanzia asubuhi unabingirika hapa na tunatazamana tu. Ndio maana hata huyo demu wako wa kwanza alikuachaga.
Maneno yote hayo yanatoka wapi mke wangu?
Ah, mimi nimeongea tu, kwani ni uongo? Ndio maana alikuacha kwa sababu wewe hauna pesa, hauna hata hela ya kumtunza. Ndio matatizo haya haya, unafikiri ni matatizo yalianza wapi? Kama hivi hivi. Mwanamke gani anaweza kuvumilia ujinga unaofanya wewe? Mwanaume hauna hata pesa. Ndio kama hivi yani nilivyokuambia.
Asayo mke wangu ni zaidi ya matusi yani. Leo umeamua sasa unifungukie dhihiri kwamba jinsi gani unavyoishi na mimi, si ndio?
Ah, mimi naongea tu ukweli. Kwa sababu mwanamke mwingine hawezi kuvumilia nayo yavumilia mimi. Mimi nimekuvumilia wewe sana.
Hivi kweli kitu ambacho unakivumilia unaweza ukakiweka hadharani kweli?
Sasa si ndo nimekwambia? Kwani nimemwambia mtu mwingine, si nimekuja kukuambia wewe au?
Sawa, umeniambia. Unajua siku zote ukweli unauma. Kitendo cha wewe kuniambia hivyo, naona kabisa mke wangu unanipenda kwa ajili ya kitu na sio mapenzi, si ndio?
Sasa kwa kitu gani ulichokuwa nacho wewe? Wewe una kitu wewe?
Sawa. Sasa usichokijua kuhusu ule mke wangu wa mwanzo ulivyosema kwamba ameniacha kwa ajili ya kipato.
Hey, mliachana kwa sababu gani? Acha uongo. Kwanza mimi sio hata kwanza hakuna mwanamke mwenye uvumilivu kama mimi. Mimi mwenyewe tu najishangaa tu kama vile nini, ndio maana najiuliza sijui hata ulinipa nini. Mwanaume gani wewe? Eh?
Hiyo ni vitu vya private.
Si uniambie, mimi si mke wako. Niambie.
Okay, sikiliza. Yule mwanamke mpaka dakika hii yupo tayari kuishi na mimi leo kesho.
Hey, acha uongo. Acha uongo. Haki ya Mungu ukimpigia simu akapokea, mimi nadondoka hapa na kufa sasa hivi. Kama ni uongo mpigie uone.
Ha?
Wewe mpigie simu akipokea, mimi nadondoka na kufa hapa hapa.
Ah. Sasa si nikwambie, mimi simu napiga sio shida. Ila hilo swala la kufa, kama kudondoka kufa ukafie kule waone kama umekufa, sio? Hapa sitaki shahidi.
Nadondoka, yaani nadondoka hapa hapa kwenye mkeka. Si tupo hapa, nadondoka hapa hapa kwenye mkeka na kufa hivi.
Eh?
Ndio nakwambia.
Nakuonea hadi huruma ujue.
Si nimekwambia mpigie, unajiongelesha nini sasa? Mpigie sasa hivi na loud speaker uweke.
Ha? Kwa hiyo ulijua yule ananipenda kama unavyonipenda wewe, sio?
Maneno mengi ya nini? Nishakwambia mpigie simu.
Nataka nione unavyokufa sasa. Da. Niamini ukichagua sana da, mwisho wa siku ndo hichi kinachotokea. Mke unaongea uogopi hata aibu, uogopi watu watatusikia majirani. Sikuzalilishana huko. Wao umsikia mwenye mapenzi ya dhati sasa.
Weka loud speaker nimekwambia.
Si? Sinaita hii. Halo?
Eh, jamani Nasoro, jamani, uko wapi? Yaani kikosa kidogo kile ndio umeamua kabisa kuondoka hata kunitafuta.
Hamna. Sema tu mambo mengi, si unajua tu.
Mambo mengi jamani, ndio unisuse. Yaani kikosa kidogo kile ndio umeamua kabisa kuondoka hata kunitafuta.
Hamna, sio kwa ajili ya kosa hilo bwana.
Ah, uko wapi kwanza?
Unataka kuonana na mimi?
Uko wapi bana, niambie chapu. Yaani nimekumisi, unajua kukumisi.
Sasa hizi mimi nipo kazini.
Wapi? We niambie, yaani sasa hivi mimi nakuja kweli tena, we niambie.
Hilo halina shaka, wewe subiri nikitoka kazini mimi nitakupigia ili tuonane.
Ah, jamani umeanza tena porojo zako. We niambie bwana, mimi nakuja leo leo, ila tukutane. Sitaki siku ipite ila.
Ah, usijali.
Haya poa.
Ah, poa poa.
Hivi wewe Nasoro, kumbe hapo ulikuwa unanichota chota akili, kumbe wewe unaniambia mmeachana na mwanamke wako, kumbe bado hata hamjaachana. Eti huyu mwanamke nishaachana naye. Hivi wewe mwanamke ungekuwa umeachana naye kweli? Hivi angekubali kuongea maneno kama hayo unaongea sasa hivi?
Anaongea kabisa amelegeza sauti. Hivi una uhakika yeye huyo mwanamke mmeachana au unanichota chota akili mimi sasa hivi?
Ushakufa? Nataka nikuone unavyokufa sasa hapo. Alafu kingine waifu.
Bana niache bwana, usiniambie kitu chochote.
Sikia basi. Unajua haya yote umeyataka wewe mke wangu. Mimi sikutaka tufikie huko.
Usinione mimi mpumbavu.
Sikia basi kwanza.
Nakuomba niache, naondoka.
Waifu, nisikilize basi.
Niache.
Waifu.